Cha KIJANI. Switch.
So kwenye Cha Kijani leo tuko na mama yake mzazi na GIGY Money aka Gift kama ambavyo mama anamuita hivyo. Kwanza kabisa mama atuambie kwanza anaitwa nani? Unajua vile atuambie anaitwa nani then mastori kibao yaendelee.
Naitwa Fatuma Sadiki Katundu, jina langu maarufu Lisa Lisa. Mimi ni mamake na GIGY Money.
Okay. So mmemsikia tayari mama, lakini tunatamani kujua kwanza mama, Gigi ni mwanao wangapi? Kwa sababu unajua lazima tujue Gigi ni mtoto wangapi, kama yuko peke yake, kama wako wawili watatu, tujue ni mtoto wangapi. Lakini pia alikuwa anapenda kufanya vitu gani kipindi anakuwa?
Okay, Gigi ni mwanangu wa pili. Gigi amemaliza shule darasa la 7, kaingia sekondari, ameanza kupenda muziki akiwa msichana. Sana sana alikuwa anapenda sana urembo mwanangu. Nikienda kazini, nikirudi nakuta kajaribu jaribu makofia yangu, mawigi. Na nikiingia ndani nikikuta hivyo nilikuwa sishangai, nilikuwa najua hamna mambo anafanya hivi nani. Nilikuwa najua yeye kwa sababu anapenda kujaribu sana.
Okay.
Oh yeah.
Ni changamoto gani ulikuwa unakutana nayo mara kwa mara kipindi ambacho unamlea binti yako au kipindi ambacho binti yako anakuwa?
Changamoto ambazo nilikuwa nakutana nazo kwa binti yangu, alikuwa ananijia na simu tu, simu za kifahari nyingi yani, ambazo mimi nilikuwa siwezi kuzihimili, siwezi kuzimiliki kabisa. Alafu namshangaa yeye anaweza na anakuja na simu, lakini kwa sijui kama tayari ameshaanza mambo ya muziki.
Ah, alikuwa ya gari ambayo mama mwenyewe pia alikuwa hawezi kuyamiliki.
Masimu makubwa makubwa. Maana yake kuna simu inaweza ikavunjika leo kio kesho ikapatikana mpya.
Yes, lakini pia Gigi alikuwa ni mtoto wa aina gani kwa watoto wenzie mtaani kipindi anakuwa?
Gigi ni mtoto wa kawaida, msikivu, ukimwambia kitu msikivu, sema apende kukarikiwa tu, ana hasira analia basi. Vitu vingi ukimwambia yani kwa ukali analia.
Lakini tunajua kila mmoja bwana kuna tabia yake ambayo anayo toka utoto na mpaka leo bado yuko nazo. Kwa upande wa GIGY Money, ni tabia gani ambazo toka akiwa mtoto ulikuwa unamuona nazo na mpaka leo katika umri ambao amefikia bado unamuona nazo na unajua kabisa hawezi kuziacha?
Oh, Gigi mwanangu alikuwa sio mkorofi sana, sema nilikuwa nachukia, alikuwa ananijia na marafiki wengi nyumbani, kitu ndio kitu ambacho mimi sikipendi, na hiyo ndio tabia yake, anapenda kuwa na marafiki wengi. Kwa hiyo ananijia, unakuta wakati mimi sitaki kuwa na marafiki wengi, nataka aende shule, yeye anakuja na marafiki wengi tofauti tofauti. Hicho kitu ambacho mimi nilikuwa sikipendi.
Okay. Lakini pia ni kitu gani ambacho ulikuwa unakipigia sana kelele kwa binti yako? Kwa sababu tunaelewa watoto bwana, kuna vitu vyao ambavyo sometimes wanaweza kuwa wanafanya lakini wazazi hawapendezwi navyo. Kwa upande wa binti yako ni kitu gani ambacho ulikuwa unakipigia sana kelele kutoka kwake?
Kwa mahesabu yangu nilikuwa nataka awe askari, kwa sababu baba yake alikuwa askari. Kwa hiyo na mimi nikasema mwanangu anapomaliza shule tu namtafutia nafasi aende chuo, aje kuwa askari, ashike nafasi ya babake.
Omar. Okay, sawa. So hiyo ilikuwa mama anatuchana kuhusiana na kipindi binti yake anakuwa, kama mama alitamani binti yake aje kuwa nani ukubwani. So anasema anatamani binti yake angekuja kuwa askari. Lakini vitu gani ambavyo ulikuwa unavipigia sana kelele kama mzazi kwa binti yako?
Oh, Gigi mwanangu alikuwa sio mkorofi sana, sema nilikuwa nachukia, alikuwa ananijia na marafiki wengi nyumbani, kitu ndio kitu ambacho mimi sikipendi, na hiyo ndio tabia yake, anapenda kuwa na marafiki wengi. Kwa hiyo ananijia, unakuta wakati mimi sitaki kuwa na marafiki wengi, nataka aende shule, yeye anakuja na marafiki wengi tofauti tofauti. Hicho kitu ambacho mimi nilikuwa sikipendi.
Lakini kama ambavyo wengi tunajua, pale ambapo mama na binti yake wanapokuwa wanakaa pamoja huwa kuna stori zao ambazo huwa wanazungumza mara kwa mara. Kwa upande wa mama yake Gigi na Gigi wakikaa pamoja, ni stori gani ambazo wamekuwa wanazungumza mara kwa mara?
Ni stori za kawaida tu, tunataniana kama unavyokaa. Mimi nikikaa na mwanangu hapo huwezi kujua kama mwanangu, tunataniana kabisa kama mtu na rafiki yake. Ni stori za kawaida kama mama anavyokaa na mtoto.
Lakini pia tunajua kama watoto, unajua sometimes huwa tunafanya vitu ambavyo sometimes pia haviwapendezi wazazi wetu, lakini kwa sababu ni wazazi inabidi tu watu tuvumilie kwa sababu ndo watoto wao. So natamani kujua pia kwa upande wako mama, ni vitu gani ambavyo Gigi alishawahi kuvifanya baada ya kuingia kwenye muziki na kama mama hukupendezwa navyo?
Vitu vingi siwezi kuvitaja kwa kweli.
So mama ameamua kutumia busara kama mzazi, kama mtu mzima.
Utu uzima.
Yes. Tofauti na watu ambavyo tunamfahamu Gigi mitandaoni na vile ambavyo watu wengi wanamuona pia kwenye upande wa majukumu ya kifamilia, Gigi yuko vipi au ana play part gani upande wa familia?
Yuko vizuri, anasaidia familia yake. Kama mimi na shida zangu namwambia, saa nyingine simwambii, ananipa mwenyewe. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo yani tayari kashapevuka, kwa sababu unajua mtu kishakuwa na mtoto Unajua kumbe mama na hivi alikuwa anavifanya hivi. Kwa tayari anani surprise, siku nyingine ananiletea vitu, mama hichi ni cha kwako. Kiumwa nikimwambia naumwa mwanangu, ananihudumia, ananipeleka hospitali.
Okay.
Nice, nice.
So yes, sometimes bana tusiwajaji watu kulingana na vile ambavyo tunawaona kwenye mitandao ya kijamii. You never know, pia kwenye familia ni watu ambao pia wanategemewa, kama ambavyo mama hapa ametuchana kwa upande wa binti yake ambaye amekuwa anai take care familia yake, hasa pia upande wa mama yake. Si unaelewa vizuri?
Napenda hiyo.
Yes. Lakini pia ni tabia gani ya binti yako ambayo upendezwi nayo kabisa?
Tabia ziko nyingi sana, sipendezi na tabia nyingi sana, lakini hii ni sehemu ya ujana wake, na mimi ujana wangu sitazi nilimsumbua mama yangu, sitaki kuzungumzia sana kwenye mitandao.
Okay. Vile ambavyo watu wengi pia wamekuwa wanamzungumzia GIGY kwenye mitandao ya kijamii, vile ambavyo wamekuwa wamemuona wakimuona pia, unajua hakuna mtu ambaye anakujua zaidi kama mzazi ambaye amekuleta duniani, si ndio? So kama mama, kama mzazi, ni kitu gani ambacho unatamani sana kuwaambia mashabiki wale ambao wamekuwa wanamtazama GIGY kwa upande mwingine kama ambavyo wao wamekuwa wanamtazama tofauti na vile ambavyo wamekuwa wanamuona kama mwanao?
Natamani kuambia GIGY ni mtu wa kawaida na GIGY anampenda kila mtu. GIGY mwanangu. Na GIGY watu wanavyomchukulia vile kwenye mitandao nadhani yuko hivyo, sio hivyo kabisa.
Hayo ni maneno ya mama, vile ambavyo mnavyomchukulia GIGY sivyo alivyo. Unajua wazazi wetu ndio watu ambao wanatujua kuliko hata sisi tunavyotujua na kuliko watu wengine wote ambao wanaweza kuwa wanatujua. Tofauti na vile ambavyo watu wanaweza kuwa wanatutazama pia labda maisha yetu ya mitandaoni, maisha yetu ya kwenye industry and all that, lakini wazazi ndio watu ambao wanatujua zaidi. So mama ametuchana hapa kwamba vile ambavyo mnamuona, vile ambavyo mnahisi yuko, hayuko hivyo.
Yuko tofauti kabisa.
Sijui unanielewa vizuri. So that's it kwenye Cha Kijani leo. Tumepiga story na mama yake GIGY na ameweza kuchana mawili matatu ambao pengine hatukuwahi kuyajua before kuhusiana na mama yake na GIGY Money. Na in case you don't know ni kwamba mama yake na GIGY Money hajawahi kusikika kufanya interview yoyote.
Oh yeah.
Sijui unanielewa vizuri. So it's exclusive. Na usitaki kujua mama kaambiwa kitu gani mpaka kaamua kuongea haya ambayo ameongea leo. Si unaelewa vizuri?
Yeah, man.
Unazungumza kuhusiana na the number one entertainment show. So hakuna ambacho kinashindikana, sijui unatuelewa vizuri.
Yeah, man.
Kwa mujibu wa ripoti zinaongea hivyo, and of course we rocking.
Of course.
Yes, namba 1 ni ya kwetu na of course tunaendelea kuiburuza.
Mbili ya kwetu, namba 3 ni ya kwetu pia.
Yeah, already know.
Aha.
Cha Kijani. Switch.